Ndugu wananchi na pamoja na ndugu wanafunzi, leo tarehe 16 Juni ni siku adhimu sana kwa sababu sherehe imebebwa katika vipengele viwili. Leo ni siku ya kuadhimisha mtoto wa Afrika, lakini leo ni siku ya kimataifa ya baba, Father's Day. Sasa hizi siku zimekutanishwa kwa tarehe moja. Hebu tujiulize, wababa tunawajibika kwa kiwango gani juu ya malezi na namna ambavyo tunaishi na watoto wetu? Wakati nikiwa niko hapa jukwani, wananchi wakiwa wanaingia, walio wengi walioambatana na wanafunzi wao ilikuwa ni akina mama, lakini akina baba ndani ya hii siku tumeshindwa kulitekeleza hili. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana kama wanafunzi wangeweza kuambatana na baba zao kuja kwenye shughuli hii hapa. Lakini pia hii siku tunaadhimisha kwa sababu ya yale matukio yaliyotokea tarehe 16 Juni mwaka 1976 Soweto, Afrika Kusini. Wale wanafunzi waliandamana kupinga tamko ambalo lilitolewa na waziri wa elimu wa Afrika Kusini kwa kipindi hicho kwenye serikali ya Makaburu, ambaye alitoa tamko ya kwamba lugha ya Kikaburu itatumika kama lugha rasmi ya kufundishia ikiwa wenyeji wa South Africa wana lugha yao. Wanafunzi walikataa, wakaamua kuingia barabarani na kuandamana, takribani wanafunzi 10,000. Yaliyotokea, serikali ile dhalimu ya Kikaburu waliweza kuwazuru watoto, mamia walifariki, 1,000 waliumizwa na mengine ambayo tusio yafahamu ambayo yakuwekwa kwenye rekodi, lakini ni hali mbaya. Kuanzia pale ndipo ikawekwa azima kupitia OAU, kupitia mataifa yote ya Afrika kuanzia mwaka 1991 ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kumbukumbu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, kaburu ni kaburu, sio mpaka awe na rangi nyeupe. Ndugu wana Mafia na ndugu zangu wananchi, niwaambie leo hii tunachopambana nacho, tunapambana makaburu wengine. Niwaeleze ya kwamba wako wazazi ambao nao pia ni makaburu wasiotaka kusomesha watoto. Wiki iliyopita nimepokea mgeni mmoja ofisini kwangu akiwa anatoka kijiji cha Baleni, amekuja kuwashtaki mtendaji kata, mtendaji wa kijiji pamoja na mratibu wa elimu na walimu wakuu ya kwamba wanachangishwa mchango kwa ajili ya chakula. Nilimfukuza, nilimwambia sipokei mashtaka ya kijinga. Lakini naelewa vita imekuwa ni kali. Mwenyekiti wa halmashauri aliwaomba wanafunzi juu ya kuunga mkono vita hii, nami pia niwaulize, mko tayari kutoa ushirikiano? Wanafunzi, mko tayari kutoa ushirikiano? Kila kauli yangu ina mfano nyuma yake. Wiki tatu zilizopita aliletwa mwanafunzi mmoja wa sekondari, lakini yuko kidato cha kwanza, ambaye alifanyiwa vitendo vibovu na ustadhi wake wa madrasa. Yule mtoto alikataa kutoa ushuhuda mahakamani, akaletwa ofisini kwangu, nikazungumza naye, tukazungumza naye na maafisa ustawi, akasema niko tayari kwenda kutoa ushuhuda, lakini mama yangu mzazi ameniambia nikisema ya kwamba bwana fulani alinibaka nitakufa na familia yake. Ilikuja nyumbani mzee fulani fulani na fulani kumwambia mama, mtoto wenu akifanya hivyo atakufa. Yule binti, lakini tukamtia moyo, akasema kwamba nitaenda kusema kweli, na hivyo vitendo ni kweli nimefanyiwa. Siku ya tarehe 6 hiyo kesi ikaitwa, akafika mahakamani na amekataa, amesema hamjui, kwa sababu mama yake aliyemzaa amemweleza ya kwamba ukimtaja huyo mtu nimeshatishiwa ya kwamba utakufa na sitaki kukupoteza mwanangu. Ndugu wananchi, kiukweli kupitia risala ambayo nimeisikia, naomba niwapitishe kwenye baadhi ya takwimu juu ya ukatili wa kijinsia ambao sasa hivi unatutafuna ndani ya wilaya yetu. Hali ya ukatili wa kijinsia pamoja na watoto kuanzia 2022 Aprili hadi 2024 April, Matukio Mafia ya ukatili wa kijinsia na watoto yalikuwa 1210 mwaka 2023, ambapo jumla matukio 515 yaliripotiwa kwa kipindi cha miaka miwili, 2023, 2022, 2023, na matukio 219 yaliripotiwa na mwaka 2023/24 matukio 296 ikiwa ni ongezeko la matukio 77. Lakini pia imekuwa na ongezeko la matukio 154 mwaka 2022 2023, matukio ya ukatili wa kimwili 2022 23 matukio 154 na hadi kufikia matukio 200 mwaka 2023 24 ambapo ongezeko ni matukio 46. Ndugu zangu wana Mafia, kwa hiyo ujumla wake unafanya kuna ongezeko la matukio 124 kila baada ya wakati. Hatuko kwenye hali nzuri. Niwaombe ndugu zangu wana Mafia, naelewa matukio haya yalikuwepo hata kabla mimi sijapewa jukumu hili la kuja kwenye wilaya ya Mafia, lakini muhali ulikuwa unafanya haya matukio yasijulikane. Hivyo niwaombe wazazi, wananchi, walimu, watumishi na kila mmoja mwenye wajibu, matukio haya tukayapunguza kwa kweli, yasifanyike, badala ya kuyapunguza kwa takwimu za kuficha. Isije tukaja kujifanyili mwaka 2025 zikasomwa takwimu ambazo zimeshuka, lakini takwimu hizo ni kwa sababu hazikufikishwa maeneo yanayotakikana, ikiwemo polisi, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na hata kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa. Hivyo matukio yaripotiwe, lakini matukio haya yanatakiwa kukoma ili Mafia itangazike kwenye mambo mazuri, ikiwemo shughuli za utalii pamoja na uchumi wa bluu ambao ndio uti wa mgongo wa wilaya yetu ya Mafia. Ndugu zangu wana Mafia, nimezungumza yaliyo mengi na nimechukua muda mwingi kuyazungumza haya, lakini naomba tubebe jukumu kama wazazi pamoja na walezi, walimu na kila mmoja wetu ya kwamba ajue tunapozungumzia mtoto wa Afrika hatumsemei yule tu wa mwaka 0 mpaka miaka 18, na hata sisi pia ni watoto wa Afrika, kwa sababu Afrika inabezwa mpaka inafikia wakati wapo wanaosema kwamba ni bora uzaliwe mdudu fulani Ulaya au maeneo mengine kuliko kuzaliwa Afrika. Ndugu zangu wananchi, naomba msimkatie tamaa mtoto wa Afrika. Mtoto wa Afrika huyu ukimkatia tamaa, basi naye pia atajikatia tamaa. Mimi nina imani mtoto huyu wa Afrika tunamzungumzia leo hii, ikiwemo mimi pamoja na nyinyi, wataondoa njaa barani Afrika na kulisha dunia. Haya yanawezekana. Lakini tusipomkatia tamaa mtoto wa Afrika, ataweza kulinda rasilimali za bara la Afrika. Tusipomkatia tamaa mtoto wa Afrika, anaweza kulinda amani ya Afrika na bara la Afrika likawa tulivu. Lakini pia tusipomkatia tamaa mtoto wa Afrika, anaweza kuilinda siasa ya Afrika kama ambavyo wanafunzi.